Shida, lakini Mgundini anakuambia hivi, urafiki tutakuona kwenye shughuli, utaniletea malaplapu au utakuja na sanduku la dhahabu. Leo kuna Kigoma, kuna ndugu yetu Kukawe anaenda kuoa kesho. Shughuli ndio inafanyika leo, lakini tetesi zilizopo kwamba yeye kwenye shughuli za watu haendagi. Sasa ndio tutajua, je, hawa watu waliokuja hapa kina nani? Na je, kesho kajiandaje kwenye shughuli ya ndugu yake? Karibu sana Mgundini. Haya dada, niambie, mbona umechangamka vipi? Shughuli ya nani wako?
Nimechangamka kutokana na shughuli udugu wangu Karim Ngosha.
Udugu wa Karimu kutoka kwa Mariam Ngosha, pambe tu.
Habari ndio hiyo. Leo tunafagia uwanja, kesho tunaenda kuoa Tandika.
Mambo tandika.
Hii inaitwa nifate nikufate, ukinidharau na mimi naweka kapuni.
Habari ndio hiyo. Mnaambua hivi, shoga pambe, niko kwa dada yangu aka Mariam Ngosha, udugu wangu toka kitambo. Shoga ya mama yake na mama yangu mie ilikuwa hivi, japokuwa katangulia mbele za haki, lazima tuadamshi mambo.
Sasa hapa hapo kwenye ushoga mnaenda kuoa kesho. Mawifi wanasemekana kwamba watu wakishaoana wanaleta midomo midomo kwenye nyumba. Je, huyo mke mnaenda kumchukua mtadumu naye?
Tutadumu naye kutokana ifu wenyewe pambe, ifu wenyewe ana mambo mengi. Ifi katuria, ifi anasikiza maifi zake babwe. Tunaishi naye vizuri kutokana mtaa mmoja, tunamuelewa na maana tukamuoa.
Sasa naomba nikuulize swali. Kuna maneno yanavuma mtaani kwamba ukiolewa ukikaa kwenye nyumba ambayo ina mawifi na wakwe huwezi kudumu. Wewe uko unapoishi unaishi na wakwe zako?
Hapana, unadumu tu, si mambo ya kudharau. Kwa hiyo unadharau. Mjini ukitaka uishi vizuri, dharau kila kitu. Kwa hiyo unakuwa unafanya mambo yako hivi. Hamna shida.
Sasa Mariam mwenyewe
Tu Mariam Ngosha.
Wewe tulia, si timu mimi tuna mimi kama mimi naitwa timu mimi na kempu yangu kwa sababu mimi ndo nimealikwa hapa, timu yangu haipo. Ila nikipenda timu mimi waingie kama wote. Mariam Ngosha yupo.
wako wapi?
Wapi Mariam Ngosha?
Timu mimi au timu mimi wako wapi?
Timu mimi mmoja wapo huyo hapa, ndo ushoga wangu, ndo udugu wangu.
Aya, sawa sawa.
Hatari hatari.
Mambo vipi?
Poa fresh.
Kesho mnaenda kuoa. Je, una kipi cha kumpa huyo mwanamke mnaenda kumuoa? Kipi umekiandaa?
Tushampa mengi sana. Tushampa.
Naomba nimwongelee dada yangu. Timu mimi kama timu mimi, tuko pande mbili. Hapo unavyoona kama Kigoma kama hiki, tuko kikeni, tupo kiumeni. Lakini kikeni ushafanya matusi, kasoro nyie hamjakuwepo. Ni maajabu ya kufa mtu. Timu mimi kama timu mimi. Ila kesho panapo uzima panapo majaliwa, dada yetu tumfute jasho kwa shughuli aliyoipanga. Kwa sababu gani? Mariam Ngosha ni mkiwa, ana tagi ubavu ya kumwendeleza.
Hebu kwanza tagi ubavu kumwendeleza kivipi?
Tagi ubavu kama kampani, ndugu wote waliozaliwa naye mtoto wa kike kabaki yeye kama yeye, ambaye alikuwa na dada yake Chikungosha marehemu, inna lillahi inna ilaihi rajiun, ameshatangulia mbele za haki. Ila sisi tumebakia kama ndugu zake, kama watu wake wa kike wa karibu, lazima tumfute jasho.
Kuna kitu Mariam pale alinong'oneza akaniambia kwamba hivi, yani kuna watu wamejifanya kumtenga sijui majirani, lakini ndugu zake wamemstiri.
Dada yangu, sikiza nikwambie, shughuli kama shughuli, mambo yao lazima yatokee, unajua eh? Lakini sisi hatujali, tuko pamoja na Mariam Ngosha. Tunajua Mariam Ngosha mimi dada yangu kanizidi sana. Na mimi kashanirea, kashanivuta makamasi mpaka kichogoni. Lazima nimpe kampani, lazima nicheze mpaka jasho linimwagike.
Sawa, kacheze nakuja kukuona unapocheza.
Wapi Arima Chiremba? Arima Chiremba. Naomba nimalize la mwisho. AKA Mrs. Kova, pete ya uchumba na ndoa hii hapa.
Sawa, kacheze nakuja nione mauri.
Naitwa Mama Jamira.
Mbona jasho vipi ndugu yangu?
Mambo yashakuiva.
Atumalizie kama hata mambo atumalizie. Wewe tunadaiwa mdundiko.
Huyu mkwe wetu ujue. Umesikia?
Atumalizie. Atumalizie hela kwenye mdundiko. Kwa nini atuchukue wakati hela hajatoa?
Mkwe wetu huyo.
Sio nitulie wewe.
Huyu mkwe wetu ujue.
Wewe unaenda kuuza sura kule nyie vipi?
Swali.
Unaenda kuuza sura wewe vipi wewe?
Huyu naye bwana mimi sitatoboka.
Ikate.
Sasa kwa kama ukionekana watulipia mdundiko, tunadaiwa tudaiwi.
Imekuwaje?
Mambo yamechangamka.
Walipe mdundiko.
Imetaradadi.
Mwenzangu, hebu niambie kesho tunaenda kuoa umejiandaje?
Wewe
Tumejiandaa vizuri tu kutokana kila kitu kipo.
tumejiandaa kama ilivyotakiwa.
Kuna matarumbeta,
Imetakiwa tumejiandaa
Haya, kesho tunaenda kuoa umejiandaje?
chakula.
tumejiandaa kama inavyotakiwa harusi ifanyike. Vyakula, matarumbeta, magari, usafiri, hata ukitaka njoo.
Gharama kama shilingi ngapi mmetumia? Maana nimeona unanihukumu.
Tunataka sisi tunataka tulipia mdundiko. Sasa tumekuja hapa
Gharama kama shilingi ngapi umetumia kwenye hii shughuli?
tumetumia milioni 2.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Mziki pia upo
Sawa sawa. Tuendelee Mariam. Hii shughuli wewe inakuhusu. Naomba uongee kwa kifupi sana.
Shughuli ya kakaangu anaoa Karim Ngosha, Mariam Ngosha.
Sawa. Naona wengi hapa ni marafiki, majirani wako wapi?
Wote ndugu zangu, hamna hata jirani mmoja, wote ndugu zangu. Huyu hapa majirani hakuja, wameenda kulala saa hizi, lakini wote ndugu zangu.
Kwa nini majirani hakuna?
Wapo bwana na si hao wote
Majirani wapo.
Haya, ndugu, habari.
majirani. Pacha.
Ndo pacha kama mmefanana kidogo mambo.
Hatuna neno safi mzima.
Maana sasa tuliingiliwa hata sielewi inakuwaje.
Wale umesikia?
Kala kevanti, amekula kevanti.
Wale wakwe zetu.
Wamekula makeki.
Huyu na mimi tumeelewa mume ndugu huyu mmoja. Umenielewa eh? Wakwe zetu hawana neno mjini.
Ana neno.
Nusu nikimbie shoga yangu.
Hamna, ukimbie nasi tunachangia, nasi mwana shughuli.
Sawa, niambie sasa, shughuli kama hizi kuna wale watu ambao wewe kwenye shughuli zao umewatunza.
Unachangia.
Je, kwenye shughuli kama hii wanakuja?
Lazima aje, hamna tunza utunzwe. Hamna chizi shughuli, hamna tuzi kijora. Kata uzi wangu ni kata uzi wako. Yani kata kijora changu ni kata kijora chako, hamna chizi shughuli.
Ulishawahi kumtunza mtu kwenye shughuli yako akuja?
Wengi, lakini mimi na Mariamu ndugu wa damu ujue. Mume wake na mume wangu ujue ndugu eh.
Au umetena wako wapi basi niwaone?
We watakuja lakini saa hizi.
Watakuja baadaye, wakorofi hatari.
So saa hizi lakini watakuja.
Watakuja baadaye.
Unajua mimi siwezi kumchukia Mariam Ngosha kwa sababu gani?
Yaani mtashi kwa kila mtu, kila kitongoji.
Yeye ana mume wake, mimi na mume wangu. Alafu tunaitana pacha. Unajua pacha?
Sana.
Mama Jamira, Mama Arima.
Pambe sana.
Umenielewa eh? Alafu wewe tunakuhitaji, tuna shughuli mwezi wa kwanza kwa wakwe zetu wanacheza wali sita.
Hiyo namba nipigie simu.
Tunakualika wali sita, familia tumeolewa na familia Wazigua, unanielewa eh?
Kama nawaona.
Yule mmoja unajua ukwe wetu.
Tutakuwa live, tutakuwa live.
Alafu huwezi kuamini na wakwe zetu tunaelewana nao. Alafu Mariam Ngosha na timu inaitwa Biba Mepesa, yule pale yule. Mabiba Mepesa kase fundi shughuli zake zote anashona huyu hapo, umemwona? Yule ifi yetu. Yule ifi yetu, huyu hapa Mabiba. Hana neno. Mariam Ngosha anaishi na kila mtu.
Amemwona Habiba?
Baya anacheka.
Amemwona Habiba?
Zuri anacheka.
Yaani ni hivi dada yangu, naomba nishike maiki. Yaani ni hivi, watu walijua Mariam Ngosha kaweta taririka. Una habari hiyo? Mariam Ngosha akati sare za watu. Mariam Ngosha toka shughuli za watu, lakini watu wamemuitika.
Lakini ni kweli aendagi?
Sio kama endagi, umenielewa eh?
Naomba nisimamie show. Kutokana na hivi, Mariam Ngosha kawe. Mariam Ngosha kawe ni mzaliwa. Mariam Ngosha anakaa Magomeni. Kutokana na hivi shughuli kwake ni vigumu. Kutokana na mtu wewe, Mariam Ngosha nani akuletea sala Yusu? Na maana anakuja kaya kama surprise.
Anachekesha.
Naomba ni ubwabwa nile. Mariam Ngosha anakula ubwabwa. Mariam Ngosha kama na 5,000 chake cha nauli, bora tembe na miguu asubiri danga limtumie nauli. Upo ndugu yangu. Yaani mimi ndo ndugu yake mdogo wake wa hiari.
Ana neno, alafu ujue mdogo wake.
Ana neno Mariam Ngosha.
Mimi mjengezi wa hiari, huyu mdogo wake wa hiari, huyu mjengezi wa hiari yake rai, huyu mdogo wake anaitwa Habiba ni Mapesa.
Mariam Ngosha pisi sana. Mariam Ngosha, mama rehemu, mama yake Mariam Ngosha. Mtoto wake ni huyu hapa.
Abiba nani?
Habiba Biba ni Mapesa.
Mambo.
Mambo kama kawa kama dawa.
Naona una msilva shingoni, una mgoldi mkononi, kulikoni?
Hiki nimeokota kwenye vanga, nataka niuze buku hadi 500.
Shilingi ngapi? Niambie ndugu yake Mariam unamuelezeaje? Maana wengine wanasema wao aende kwenye shughuli za watu, wengine wanasema wao mtu mzuri hatuelewi.
Haijalishi mambo kama aendagi kwenye shughuli za watu, ndugu zake wapo.
Yaani subiri nikupe maneno ronyoka. Mariamu mbabaifu, tena mbabai. Yaani akiwa anajiona yeye anajiona kama yeye mlimwengu, kumbe mja. Mbabai ukimwambia twende kuna shughuli, oh mimi nimechoka sio nini na nini, basi anajishaua sana, ana hapa ratigo pesa. Upo? Mrefu kana kula kwa Mungu. Ana yani anajishaua tu, anajifanya kujiangaza, basi yupo kama hayupo. Miguu kama miti ya genge, basi mwenyewe namchukia. Nimekuja tu kwenye shughuli nacheza tu kama namfanyia pambe. Ndo kama hivyo.
Na kikuku unauza.
Kikuku nauza nimeokota.
Sawa, naomba uniambie kitu kimoja. Ulishawahi kumwalika kwenye shughuli yako akaja akakutunza, na wewe kesho kwenye shughuli kaka yake unaendaje? Unajiandaaje? Utaenda zawadi zipi?
Mimi naenda kama Wema. Yaani naenda na madolali. Sina neno mjini. Mimi jina langu Biba ni Mapesa. Natumia hela, sitaki maneno mengi. Maana mtu kishakuwa na maneno mengi kama ungangano juu unapika nini? Nipo live.
Sasa wanasema wao Waswahili kwenye shughuli wanatumia pesa, lakini kwenye mambo ya ugonjwa, mtu akiumwa hospitalini wanakuwa wanyonge.
Unajua kwa nini? Inatakiwa katika maisha lazima muunge grupu. Umenielewa? Grupu la kusaidiana kwenye ugonjwa, kwenye shughuli, kwenye kila kitu. Lakini mimi nashukuru mjengezi mwenzangu nimeongeza kwenye grupu la aina yoyote. Ina maana kesho Mwalimu Ngosha atapata maisha yake. Lazima apate maisha.